Ni Wednesday Night Live ndani ya Azam TV kama ilivyo kawaida, muda na wakati kama huu ni wako wewe ulioko nyumbani kuweza kuangalia matukio na mambo mbalimbali katika michezo. Tumerejea na tuko katika eneo letu la kujidai, eneo letu la kawaida Just Fit, maeneo ya Kijitonyama hapa jijini Dar es Salaam, tayari kabisa kukupa kile ambacho unapaswa kukifahamu. Na ukija hapa ufahamu kwamba kuna masuala mbalimbali, kubwa zaidi ni kile ambacho unapaswa kukiona. Kumbuka kwamba Just Fit pamoja na kuwa hapa ipo pia pale Mlimani City, Arusha na pale mkoani Mwanza. Leo hii bado kuna nyodo zilikuwa zinaendelea mitaani, na nyodo hizo ni kutoka dirisha hili kwa dirisha lile, kutoka mtaa huu kwenda mtaa ule. Hii yote ni vuguvugu lile ambalo linaelekea katika lile pambano kabambe ambalo litakuja mwezi wa 8. Lakini sasa tujikite zaidi kwenye nyodo. Kwa nini ni nyodo na kwa nini usiku wa nyodo? Ndipo hapa na Captain Seleman Semunyu kutoka promotion kali kabisa ambayo imekuwa ikiinua vipaji katika vitaa vilivyosahaulika na kuvileta katika maeneo ya juu kabisa. Yeye akiwa anaongozana na bondia mmoja ambaye anataka kukata nyodo za mwenzake. Huyu ni Hassan Ndonga. Ukiuliza Hassan mtaani kwao hawamfahamu, ila ukisema Ndonga basi watajua ni nani. Kwanza kabisa nikukaribishe tena Captain Seleman Semunyu.
Asante na nishukuru sana kwa kunipa fursa hii na kurudi tena hapa. Nimekuwa nikipatikana hapa kwa nada na napokuonekana maeneo haya kunakuwa na jambo. Sasa hivi kuna majambo.
Majambo yanakwenda.
Sio jambo, kuna majambo.
Lakini kabla sijajikita huko na nikikukaribisha Hassan, unasema kwamba mtaani wanakuita Ndonga.
Hassan Ndonga.
Ukija ukauliza Hassan,
Utapata kwa wakati mgumu kutambua, labda kama mtu akwambie, yaani akunyoshee Hassan Ndonga ndio utanipata. Lakini ukisema Hassan kama Hassan, ni vigumu.
Na mitaa imetofautiana.
Au mwenyewe anakuambia punch 10 za mahesabu.
Mitaa imetofautiana. Wengine Ndonga walikuwa wanasema kichwa fulani hivi. Na Ndonga yako wewe inatokana na nini?
Ndonga yangu inatoka kwenye mikono sasa hivi, sio kichwa, mikono.
Mikono. Lakini kabla hatujazungumza, nafahamu kwamba itikadi ziko tofauti hapa Tanzania. Inaweza ukawa usitaje itikadi yako wala Captain, ingawa mnaruhusiwa. Nafahamu kwamba kule Kigoma kutakuwa kumewaka moto. Nafahamu Azam kama wadhamini wa michuano ya Azam Sports Federation Cup watakuwa na kiwasha kule, ambapo nafahamu kwamba Yanga na Simba wanakutana katika muda mfupi baada ya Simba kupata kichapo kutoka kwa Yanga katika mchezo uliopita. Captain, kwa experience yako umekaa katika vyombo vya habari kwa muda mrefu sana kabla ya kwenda katika jukumu lako la kitaifa. Nini ambacho unakiona kuelekea katika mchezo huo?
Kwanza inaenda kunyanyua ari ya mchezo wa soka katika mkoa ambao unaweza kusema kwa muda mrefu umekuwa kitovu ama chachu ya wachezaji wa soka. Kuna wachezaji wengi wametoka mkoa wa Kigoma, wamekuja kufanya kazi hata huku Dar es Salaam na maeneo mengine. Nakumbuka kwenye wachezaji wakubwa, sina historia ndefu sana, pengine sijafanya uchambuzi sana masuala ya soka na vitu vingine, lakini kuna kina Saidi Swedi Skadi, nakumbuka, na kuna wachezaji Nyamila, yes, lakini nakumbuka kuna wachezaji wengi ambao walikuwa wanacheza RTC Kigoma, ambao kiukweli wamefanya kazi kubwa, lakini pia tunaona wachezaji wengine kina Kaseja na watu wengine ambao pia walikuja huku wakafanya kazi kubwa.
Yeah. Kina Lunyamila wenyewe pia asili ni huko huko. Yeah.
Kwa hiyo Kigoma ni sehemu ambayo imetoa vipaji vingi vya mchezo wa soka, lakini kwa kipindi fulani hapa katikati imekuwa kama imelala fulani, kama vile vijana wa Kigoma kama wamepunguza ile morali wa kujitoa kwenye soka. Kwa hiyo mechi hii itaenda kuibua hiyo chachu. Lakini pia uwanja wa Lake Tanganyika nakumbuka ni uwanja ambao kiukweli ilikuwa ni miongoni mwa viwanja vichache Tanzania vya kujivunia kuwa navyo, Lake Tanganyika.
Yeah.
Na nakumbuka nimewahi kufika pale nikiwa mwanafunzi mdogo tu, na tulikuwa tunafurahia wakati huo mkuu wa mkoa Mzindakaya akichukua Mzindakaya watoto wadogo tu, anatuchukua kwenye gari yake tunaenda uwanjani kuangalia mechi Lake Tanganyika.
Kwa marehemu Christian Mzakaya. Yeah.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo pia ni sehemu na yenyewe ilikuwa ni kitovu kikubwa sana cha mchezo, lakini kwa kipindi kirefu imekuwa kama pamedumaa. Kwa hiyo hii renovation ya uwanja inaofanya Lake Tanganyika kupata ile hadhi yake ambayo kwa kweli pia ilipatikana hata sehemu nyingine kama Tabora.
Hadhi yake.
Lakini kiuchumi inaenda kunyanyua sana mkoa wa Kigoma. Lakini pia kuonyesha fursa za mkoa wa Kigoma zilizopo, kwa sababu kuna kundi kubwa sana la watu mpaka hivi sasa linafanya mikakati ya kwenda Kigoma na wengine tayari umesikia huko mahoteli ndio mambo yalivyokuwa. Kwa hiyo itaenda kunyanyua kitu kama hicho. Lakini usafiri wa treni, Ni adventure. Kuna watu toka wamezaliwa hawajawahi kupanda treni. Na hiyo ni sehemu nzuri ya kufanya adventure kutumia usafiri wetu wa treni ku explore hii safari ya kutoka Dar es Salaam, pengine kutoka Morogoro na maeneo mengine ya katikati Tabora mpaka kufikika Kigoma. Lakini kwenye mchezo wenyewe ni mchezo ambao una tension kubwa na muda mrefu sana. Na hata wakati nikifanya kujaribu kufanya hizi analysis za michezo kidogo, nilikuwa na sita sana kutoa matokeo ya Simba na Yanga, kwa sababu ni matokeo ambayo wakati mwingine huwa hayatabiriki. Yaani mtu anaweza katoka, kama unakumbuka hata mchezo uliopita, ukiangalia historia ya michezo mitatu minne nyuma iliyopita, ulikuwa unaweza kuipa nafasi timu fulani, lakini ukiangalia historia nyingine kwa upande mwingine unaipa nafasi timu fulani, lakini kilichotokea umekiona.
Yeah.
Kwa hiyo niseme tu kwamba kwenye mechi ya Simba na Yanga huwa napata wakati mgumu, na nimekuwa nikijizuia nafsi yangu kushabikia moja kati ya timu hizi, isipokuwa nimekuwa tu nikifuatilia mchezo mzuri kama mwanamichezo katika kuangalia, kwa sababu na nimekuwa nikiomba atakayecheza mchezo mzuri siku hiyo basi ascore. Kwa hiyo ni kwa namna hiyo.
Nitakuwa karibu nawe, hisia nazijua. Hazitajificha. Na unaamini kabisa Tanzania hisia waga hazijifichi.
Hazijifichi.
Asante sana. Lakini Ndonga, mimi naamini na wewe ni kijana lakini haukosi upande katika hii, na huenda uliumia sana au ulienda ulifurahi sana. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unataka kukifanya kuelekea siku ya tarehe 25 ambapo mchezo utapigwa. Wewe unautazama vipi huu mchezo au hali ambapo ya ushabiki sasa hivi imekuwa huko mtaani?
Mimi nasema kama mwanamichezo, tunaona huo mchezo ni mmoja wa kusupport kama sisi wenyewe michezo. Yaani kwenye upande wa mpira kiukweli mimi niko nyuma sana. Kutokana na nishajiwekea maisha yangu ya boxing, basi niko sana busy na boxing, afu na kutokana na hii fight ya mwisho wa nyodo tarehe 17, basi ndio maana nika chembe chembe za Simba na Yanga nika sizifuatilii sana.
Hazikuwepo Yeah.
Lakini ninachopenda tunatakia mchezo mzuri siku hiyo ya mechi yao, na itakuwa ni dabi kutokana na Simba alipiga goli moja dakika 90.
Yeah.
Kwa hiyo natumaini hiyo mechi siku itakuwa dabi sana.
Itakuwa dabi ya umani.
Itakuwa dabi kubwa.
Pale kwenye vibanda umiza toka Azam TV imeingia kumekuwa na mabadiliko makubwa. Zamani ilikuwa ni mpira tu, sasa hivi watu wanakesha kwenye ngumi mpaka saa 9, saa 10 na vitu kama hivyo. Na unadhani kwa game hii kuchezwa Kigoma, unafahamu pale majirani zako na vijana wengi ambao wana mambo yao mikeka na vitu kama hivyo, patakuwa hapatoshi kwa kuwa mpira uko Kigoma?
Mimi natumaini patakuwa patoshi. Matumaini yangu yanasema patakuwa patoshi. Patachimbika.
Patachimbika.
Yaani kama mwisho wa nyodo wenyewe patachimbika pale, tukamwambia Kapteni Semunyo aje na amblesi pale, basi natumaini nako pana kupatachimbika.
Wa Semunyo, ngoja nirudi huko. Maana hii mambo ya ambulance ipo. Mimi toka nianze kufanya interview, tokea naanza kazi hii, mabondia anakuambia namuua. Aje na machela, yani hizo zote, lakini sijawahi kushuhudia kifo mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Nimeambiwa kifo, aombe familia yake, aombe nini na vitu kama hivyo. Lakini nikiangalia picture ya Usiku wa Nyodo kuanzia mapambano ya utangulizi mpaka ile main fight, kabla ya lile jambo la wale watu wababe ambao watakuja kukutana katika pambano letu lifuatalo. Kuna kitu kama nakiona Mabibo Manzese, Manzese Mabibo. Yani naona yani watu hawachezi mbali pale. Kuna vita gani huko? Yani na nikiangalia maeneo mengine ni kama watu walikuwa wote wanaopigana pale. Yani kuna kitu, kuna visa, yani kuna ugomvi, kuna mtu ana deni hivyo, yani vitu kama hivyo.
Ni kweli, kwanza tulifanya research kubwa tu katika mitaa ambayo kunatoka mabondia wengi, na tukajaribu kuangalia, je, kuna visa gani vya kimichezo ambavyo viko kule mtaani, na je, tunaweza kuviendelezaje vikawa biashara kwa mabondia. Yaani inawezekana mtaani mnakaziana, lakini nyinyi ni mabondia. Je, kule kukaziana kwenu mnaweza kutransform vipi kuwa biashara? Na mimi siku zote nawaambia mabondia kwamba kwenye career ya boxing, bondia ambaye mnatarajia, yani kuna matarajio huenda mkaweza kucheza naye, pengine mko kwenye uzito mmoja au mna tofauti kidogo, yani kwamba wewe unaweza kupanda au yeye anaweza kupanda, yani kwenye sehemu na namna hiyo, si ndio? Hapaswi kuwa rafiki yako kimchezo. Huwa nasikitika nikisikia wewe unacheza kilo 52 na huyu 52 marafiki, ambao tunaiona kabisa hii ni fursa ya kibiashara, kwa sababu uadui tunaotengeneza, vita tunaotengeneza ni vya kimichezo Na kufungua fursa za hawa mabondia. Mwisho wa siku wakimaliza ile mechi, kama watasalimiana juu kwa juu ni ya kwao, lakini sisi tunategemea watengeneze mchezo, kwa sababu tunaamini hata kama Paul Kamata Selemani Kidunda wangekuwa ni marafiki, ina maana kungekuwa hakuna mechi. Dullah Mbabe na Twaha Kiduku wangekuwa kila siku wanashinda wote kwenye kijiwe hiki, kijiwe kile, kijiwe kile, ina maana kungekuwa hakuna mechi. Sasa je, biashara yao wataifanyaje? Na hii ni professional game ambao wao wameamua kuingia. Kwa hiyo ni kweli kuna dabi mtaani kati ya hao. Yaani ukiona mfano Hassan Ndonga na Paul Magesta ni uhasama kweli wa mitaa. Yaani ni dabi za mitaa kweli. Sio kitu ambacho labda si pengine watu wakiona ulingoni au wakiona pale kwenye stage wanahisi kwamba nini, lakini ni dabi za mtaani. Kila mtaa unatamani mtoto wao awe champion kuliko mwenzake.
Mwenzake.
Lakini ukipita kwenye mitaa ya Manzese na Mabibo, kila bondia na champion, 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 champion.
Haya machampion wengi sana.
Sasa mimi nikasema haiwezekani. Haiwezekani Mabibo yote wote machampion, Manzese yote wote ni machampion.
Kila mtu akawa champion.
Lazima watokee mmoja ambaye aseme huyu ni champion zaidi yangu.
Tukishuhudia.
Tukishuhudia. Sio tu unaitwa champion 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 ile sawa, lakini mimi kwangu wakiitana machampion natamani mmoja adhihirishe uchampion kwa mwenzake na mitaa idhihirishe ubabe kwa mwenzake. Ndio hapo tutaenda vizuri kwenye mchezo wa boxing kwamba bwana vina ni kiboko kuliko huku uwanja wa choka.
Fulani.
Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Hassan, unajua captain anaongea kitu ambacho kama hujamsikiza kwa umakini au kama mtazamaji hajasikiza kwa umakini anaweza asiwe anapata picha. Lakini kwa kuwa mfano hai ninao hapa, mara nyingi mabondia wenye visasi huwa wanakwepana, na mara nyingi anayekuwa anashinda huwa hataki kupigana na bondia ambaye alishawahi kumpiga. Wewe umekubali vipi hizi nyodo kati yako na Paul zikatike? Mmetafutana kwa muda gani?
Yaani hatujafutana muda sana kutokana nilicheza naye Manyara pale raundi 6 nikampiga kwa pointi. Alafu kwenye mtaa huo wao kuna bondia anaitwa Tolezi. Nilicheza naye raundi 8 nikampiga kwa pointi. Kwa hiyo wakawa wameweka kisasi, ndio maana wakaitwa usiku wa nyodo, mwisho wa nyodo. Kwa hiyo kaja kujiuliza. Kwa hiyo mimi nachoambia tu mashabiki zangu, yani hiyo tarehe 17 mwisho wa nyodo, kwani nyodo za Mabibo zitaisha.
Kwa hiyo Torres na Paul wako pamoja dhidi yako,
Wako pamoja ni kimtaa, gym ni tofauti.
wanataka kuhakikisha na kudondosha.
Sasa na mimi nachoambia, yani kama Mike Tyson alivyo mwenyewe, ukichelewa ukata tiketi na tiketi zinazidi kuondoka, raundi ya kwanza ya pili nishamaliza kazi, natumaini tarehe 17.
Na umekuwa ukisifika sana kumaliza ngumi mapema. Paul anasifika sana kwa kuwa nunda. Sasa sisi tuna uhakika gani utaendelea kufanya kile ambacho umekuwa ukiwavutia mashabiki? Si wengi wanaokufahamu, lakini sisi ambao tunafuatilia ngumi tunafahamu ile hali uliyokuwa nayo, potential ambayo unayo katika kumaliza mapambano mapema.
Mimi nachosema hamna ununda kwenye ngumi. Yani ikifika mahali pake unapoipokea mwenyewe mpinzani, basi hapo hapo kazi imeisha. Lakini usiniambie eti wewe ni Paulo Magesta ni nunda kuvumilia ngumi yangu. Mimi nachoambia tuangoje tarehe 17 kutoka zibaki siku chache waje kushuhudia ndani ya Kinesi kinachofanyika ni nini. Lakini mimi natumaini kumaliza raundi 8 kwangu mimi triple E. Yes, hakuja kujiuliza. Sasa mimi naambia yani mwisho wa nyodo zako zinaishia.
Yeye anasema ana uhakika sana kwa sababu ulisumbuka sana na Omari Omari. Omari Omari alikuwa anaonekana unyoya unyoya anakwenda, kila ukipachika Omari Omari yupo, kila ukipiga Omari Omari yupo. Sasa nini mashabiki wanakuja kukiona cha tofauti? Yaani ni Hassan gani huyu tofauti na yule aliyepigana na Omari Omari?
Ni kweli na mimi nachomwambia askalili ya nyuma, mimi nazidi kwenda mbele, siwezi kurudi tena nyuma. Omari Omari nilipata naye tabu kutokana na fight yangu ilikuwa sio ya Omari Omari. Fight yangu ilikuwa na zaidi. Kutoka kuja kupewa taarifa ni baada ya wiki moja. Kwa hiyo ni kama akawa wamenitoa mchezoni kumfuatia kutokana na training fight, kama training fight na Paulo Magesta. Afu leo Kapteni Semunyi promoter ananiambia Paulo Magesta ana matatizo, inabidi ucheze na bondia fulani. Kwa hiyo pale yenyewe nako anakuwa amenitoa mchezoni. Kwa hiyo kutoka mimi nishamwangalia Paulo Magesta yuko vipi, yuko vipi, nimpige vipi, nimalize kazi vipi. Kwa hiyo unaponiletea mpinzani mwingine na kwa mwenyewe napata changamoto moja hapo, ndo kama ile waliiona Bongo Plaza. Lakini mimi nachowaambia mashabiki zangu kutokana na nimeanza ku train mwanzo na Paulo Magesta mpaka natumaini tarehe 17 siku ya kupima, basi tuombe Mungu matokeo yatakuwa mazuri na nitafanya kazi vizuri.
Okay. Captain, hebu niambie, umesikia hapa Hassan anaposema.
Naam.
Nimesikia.
Na ulinganifu wake uliouweka.
Ndio.
Maana unajua nakusifu kwa kuweza kuchagua mapambano. Kuna kitu ulikiona nini? Yaani ukiachana na hayo Mabibo, Manzese, champion, kuna kitu ulikiona kwa mabondia hao.
Hawa mabondia wana vipaji. Yaani ukimuona Paul Magesta anavyocheza, unamuona kabisa, unampigia hesabu miaka 5 ijayo Paul Magesta atakuwa namna gani? Ukimwangalia Hassan Ndonga, unampigia hesabu kabisa, unamuona miaka 5 atakuwa ni mtu wa namna gani? Sasa lakini hizi ndoto hata wao kama wachezaji inawezekana wanazo au hawana, lakini sisi tulioona inabidi tuwape nafasi waonekane, watu wawaone, waone uwezo wao mkubwa na kipaji chao kilichopo, ili waweze kuwachukua mapema. Sasa hivi tunaona kana Dula na Twa ni kama tunakuja kuwachukua dakika za majeruhi, lakini hawa ni vijana bado wadogo sana na talent walionao kwenye boxing ni kubwa. Kwa tunaamini wakianza kutambulika sasa, baada ya miaka 5 mbele, hatutawaona kama hawa ambao tulikuwa tunawaona leo. Na pengine wanaweza wakasema, unakumbuka pale Just Fit tulivyorekodi kipindi, anaweza akakumbusha kitu ambacho pengine hata usiweze kuamini kama ndio huyu ndio yule. Lakini kusema kweli, mabondia watakaocheza tarehe 17 ni mabondia ambao kwa miaka 3 4 mbele tutakuja kuona kitu tofauti kilichopo kwao, na watu wataamini kweli umuhimu wa hii fight ya tarehe 17.
Captain Semunyu akiwa na Hassan Ndonga wakitupa dibaji tu ya kile ambacho tunakitarajia kukiona katika usiku wa nyodo. Usiku huo wa nyodo utakuwa na nani? Na je, hapo baadaye tutakapomtenganisha Hassan na Paul, Paul naye atakuja na maneno gani? Basi tupate matangazo afu tutarejea baada ya muda mfupi. Well, tumerejea tena tukiwa tunaelekea katika usiku wa nyodo, mchezo ambao utapigwa katika viwanja vya Kinesi. Na nikwambie tu, unaweza ukasikia kwamba viwanja hivyo viko eneo fulani ukaogopa. Ukumbuke kwamba mapambano ambayo yamekuwa yakiandaliwa na Captain Semunyu, ulinzi wake ni wa hali ya juu. Kwanza smart area. Wale jamaa walipiga gonda za blue za kijani walioko kule nje, yani ukikosea tu umelala mpaka baadaye. Kwa hiyo usalama unatosha kabisa. Unaweza ukavaa gold yako au ukavaa Rolex yako na ukaondoka nayo ukarudi nayo vile vile. Lakini cha muhimu ni kusikia kile ambacho Captain Semunyu pamoja na bondia Hassan Ndonga wanacho kuongea kuelekea pambano hilo. Naam, Captain, wakati tunakatiza kwenda katika matangazo, kuna jambo lilikuwa tunaongelea kuhusu kuwainua na kuwaonyesha kile ambacho wanapaswa waonekane. Kuna mabondia wengi wamekuja kugundulika wakati ndio blanketi, yani asubuhi inaelekea hapo.
Asubuhi kunakucha.
Lakini hawa ni mabondia vijana sana. Hassan, hizi nguvu ambazo zinatumika mpaka hivi sasa na uwepo wa Azam TV katika kuhakikisha kwamba ngumi inakwenda kupitia mapromota kama wakina Captain Semunyu, umewasaidia vipi na unawapa mtazamo gani?
Yaani mimi ninachopenda, yani Azam kiupande umetuinua sana, unazidi kututangaza mabondia kutokana na si ngumi ndo kazi, mimi ngumi ndo kazi yangu. Kwa hiyo Azam wanaponitangaza mara kutokana na kutoka cheza fight ya Bongo Plaza.
Yeah.
Hata nikipita mtaani nasikia Hassan Ndonga, Hassan Ndonga, safi sana, jitahidi. Endelee hivyo hivyo, usikate tamaa. Kwa hiyo na mwenyewe nakuwa napata moyo tofauti na nyuma tulikuwa tunacheza Manyara. Unacheza Manyara unashinda vizuri, haonekani, mechi hazionekani, haujui umechezeka vipi, mtu akija kuuliza matokeo vipi. Lakini sasa hivi kutokana na Azam wanafanya kazi nzuri, sisi tunawashukuru na wapongeza mimi kama mimi kutokana na kutoka kwenye mechi, yani kabla hujafika nyumbani mtu matokeo anakuwa kashapata. Bondi yangu kapigwa, bondi yangu kashinda, bondi yangu ka draw. Kwa hiyo iko hivyo.
Na maandalizi yako yanaenda vipi? Nini cha msingi katika maandalizi yako hasa ukimtazama mpinzani wako? Kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao naamini kwamba mara nyingi tunapokuwa hapa au tunapokuwa katika kupima uzito huwa ni maneno na kuweza kupigana mikwala, lakini ukweli unaujua ndani ya mwili wako, mwili wako ulivyouandaa kwa ajili ya pambano hilo, na pia ukimwangalia mpinzani wako. Ukiangalia mpaka tunapoelekea tarehe 17, mwili wako uko tayari kiasi gani na mazoezi yako yamefikia asilimia ngapi?
Mimi mpaka sasa hivi kwa timu yangu Makatoni Pesa, uongozi wangu pale akiwa meneja OG akiambatana na katibu wake Konde Boy, akiambatana na mwenyekiti wake Shomari Saidi, wameniandaa vizuri kuendelea kwenye fight yangu. Kwa hiyo hapa ni mpaka sasa hivi kilichobaki hapa sisemi tena najiandaa, kutoka siku zishaisha, na ngojea kibarua kikamilike basi nifanye kazi.
Anasema wewe mtoto mzuri, wewe mrembo, na rasta hizo sijui nini, ndio maneno ya Paul ambayo amekuwa akiyasema kwamba inawezekana bondia hauna makovu.
Sishangai kutokana sio bondia uwe na cutting ndio kwa naye ndo bondia. Bondia umetoka ulingoni umevimba ndo bondia, hamna.
Kutokana na mikono ndio inaongea na mwenyewe na experience ya ngumi, huu ni adui yangu, inabidi nicheze naye vipi asinipate madhara akaniumiza, nikapata kushinda fight kwa wepesi. Inabidi nijikinge na gadi, niwe na ngumi zake nazikwepa. Ndio maana kila fight nikitoka nakuwa mzuri na nitazidi kuwa mzuri sana. Wacha waongee mimi mzuri, mimi mrembo. Sasa lakini tarehe 17 kazi zitaongea.
Utamkalisha. Na jambo hapa kabla sijarudi kwa captain. Wanasema mapambano haya ya kuanzia chini watu wamekuwa wakiogopa sana, wanasema au wamekuwa wakifikiria kile ambacho ninakiona katika mpira wa miguu. Unajua wachezaji wengi wakishastaafu ndio wanakuambia bwana, kamati za ufundi tulikuwa tunabeba ilizi, tulikuwa wakiwa kwenye mchezo huwa hawasemi. Na huko kwenye ngumi nasikia watu wanasema hivyo kwamba wakati mwingine watu hawataki hata kusalimiana au wanaogopa asikanyage sehemu, mtu anaenda kuchukua mchanga anapeleka kwa babu. Wewe una uoga wa namna hiyo au hivyo vitu umewahi kuvisikia?
Mimi sina uoga wa kusema niamini sijui mambo ya kishirikina. Mimi naamini Mwenyezi Mungu wangu. Hata mganga mwenyewe anamuomba Mungu. Yaani angekuwa mganga anafanya kazi asikie muomba Mungu. Kwa niwe mganga na mwenyewe bondia wote tunamuomba Mungu.
Mungu.
Kwa hiyo siwezi kusema eti niogope nikanyage nini nikaogope nini. Jana face off nilitembea kwa mguu na shabikia mpinzani wangu nimesalimiana naye. Sijaogopa chochote. Vipi shwari safi safi kwema. Sasa mimi tu kutokana naamini mwenyewe, kutokana na shambia mashabiki zangu, familia yangu, mimi ndo ngumi ndo kazi yangu. Basi inabidi ninapokuwa na fight siwezi kufanya makosa, lazima nijifue kweli. Kutokana hata mama yangu alinipigania vita, usicheze ngumi, usicheze ngumi. Lakini kutokana mwenyewe anasema sasa mimi ngumi nazipenda, inabidi baba nikuoneshe kitu kizuri upate kukipenda ili uzidi kunisupport mwana. Na kweli nashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi mama yangu mwenyewe ndio shabiki namba 1 kwa Hassan Ndonga.
Safi sana. Kwa hiyo tunamkalisha sana muda gani chini?
Siwezi kusema muda gani, lakini trip hii asitegemea kwenye raundi 8. Yaani hata ya 5. Yaani hamna hamna katoka ya pili ya tatu. Lakini kwenye ya 4 akimaliza ile raundi ya 4, mimi naweza kuambia hata mbele yake akae na Kapteni Semunyu na kiwepo na mimi tusaini mkataba. Atakaye yaani akimaliza akivuka raundi ya 5, posho yangu mimi naimachia yeye ile baki. Yaani akivuka raundi ya 5 afu naye atoe ahadi, nikivuka mimi nakupa kitu fulani, mimi nipo tayari.
Captain, umesikia mambo haya? Sijawahi kusikia kitu.
Na kwenye mwisho wa nyodo kumekuwa na ahadi nyingi, na pengine unapata ile reflection ya kwa nini inaitwa hii pambano la usiku wa mwisho wa nyodo.
Siku ya mwisho wa nyodo.
Ni kwa sababu mabondia wenyewe wanajiamini, wanajua nini wanafanya. Na sisi kwetu tunatamani kuona burudani nzuri. Hicho ndio tunachotaka sisi. Na kiukweli kwa training ambazo nimepita kwenye gym zao nimeangalia, tutapata burudani nzuri sana sana sana. Na kiukweli niwaambie tu hata watu ambao wanafikiria Kinesi. Kwa kweli mpaka sasa hivi tumetoa tiketi. Watu waliokuja kuchukua tiketi kwa ajili ya kuja siku ya tarehe 17 ni watu ambao mimi mwenyewe sitarajii.
Mshtuka.
Nimeshtuka kwa nini wanakuja kutaka tiketi. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba maandalizi yetu huwa ni mazuri, na kiukweli tutaandaa maandalizi mazuri na tutakuwa na VIP ya kibabe, VIP ya kibabe kwa gharama nafuu
Ya kinafuu. Kwa hiyo inamaanisha nyinyi ndio peak time, mko katika peak.
katika piki. Na sasa hivi tuko kwenye piki na watu wataona piki yetu. Moto wetu tunauanzia huku tunaupeleka huku, alafu tunakuja kurudisha katikati, tunamaliza mchezo, tunafunga mwaka na usiku wa mabingwa.
Bwana, kumbe bado tutafunga mwaka.
Tunatulia kimya. Lazima tufunge mwaka na usiku wa mabingwa.
Kwa hiyo hawa wanaofanya fanya vema hapa
Ndio tunawategemea tu, na hii ni program yetu. Watu wanaweza kufikiria kwamba bwana, mbona Peak Time hawapendi kuandaa mapambano ya kimataifa? Lakini sisi tuna series kwamba haiwezekani tu kila siku mabondia tunapeleka mapambano ya kimataifa. Lazima ili upate matokeo mazuri mwishoni, lazima umjenge uliye unayetaka kumpeleka kimataifa. Kwa sisi tunaanza na mapambano yetu huku ya kawaida ya kawaida, tunabishana wenyewe mtaani mtaani, wazuri wanaonekana. Tunawapeleka kwenye usiku wa mabingwa na mabondia kutoka nje ya Tanzania. Tunataka mikanda iliyopotea, mikanda iliyotoka irudi. Mikanda ambayo tumekuwa hatupati nafasi ya kuichezea vizuri nje ichezwe Tanzania. Sisi tuna focus hapo. Kwa hiyo tunamaliza ziara yetu ya Dar, Ifakara, Morogoro. Tukirudi Dar tunaenda usiku wa mabingwa kimataifa. Wapi tunaelekea? Kama dabi ya Simba na Yanga imeenda Kigoma, pia wakazi wa mikoani wana hamu kubwa kuona hizi burudani.
Wakaita.
Tuna burudani nzuri iko mfukoni. Tutaivumbua mwezi wa 10 kabla ya kwenda 12, ikiwa ni shamra shamra za kwenda usiku wa mabingwa.
Safi kabisa. Ni Captain Semunyu huyo akitupa maneno na saa mbalimbali. Lakini nipe dakika moja, ukiangalia kamera yako hiyo hapo.
Nakupa muda wa kujigamba na kuambia mashabiki wako kijiwe chako nini ambacho nakifanya.
Kwanza nachopenda kuambia ni mashabiki zangu, si shangilii na shabiki mmoja, anatokea vitongoji tofauti na mashabiki makempu tofauti, Makatoni Pesa, Banda Respect, Kanuni, Cambodia, Spider, Mtipesa, yani wote ni mashabiki kutoka vitongoji tofauti. Kwa hiyo siwezi kuangusha mashabiki zangu kwa kesi ya mtu mmoja, nipo mimi na yeye. Kwa hiyo mimi nachoambia mashabiki zangu wakate tiketi kwa wingi, siku zimeisha, zibaki chache, waje kuona burudani ya Hassan Ndonga, trip hii anaitoa. Kama mtoto alikalili game ya mwanzo, kaka yake alipigwaje Tolezi, Ubungo Plaza alipigwaje, basi asitegemee kama nitakuja kwa staili ile. Nimekuja na staili mpya na ndio tutampiga raundi ya 4 knockout. Yaani naeka hadi raundi ya 4 knockout na muhusu. Yaani akae popote alipo asikie raundi ya 4 knockout na muhusu. Kwa hiyo hata akijilinda ajikinge vipi, lazima lambe sakafu raundi ya 4, hawezi kumaliza fight.
Naam, Hassan Ndonga huyo akitupa ya kwake. Na huyo ni Hassan Ndonga akiwa na Captain Selemani Semunyu. Umepata muda mchache kutokana na kwamba yuko katika maandalizi ya nguvu kwelikweli kuelekea tarehe 17. Kwa hiyo kama wewe unakuja kwa ajili ya Hassan Ndonga, basi ujue ndio yule kijana atakayekuwa na nywele za dreadlock hivi zimesimama kwa staili yake kama unavyomuona. Mpinzani wake muda mchache baada ya break tutaweza kumuona. Je, yeye amejiandaa vipi? Lakini pia Captain Semunyu anatuambia vipi kuhusiana na gemu ya mwisho kwa siku hiyo. Lakini usisahau kwamba mwisho wa reli Kigoma, shughuli ndio hiyo, tik tak tik tak tik tak tok, tarehe 25 nani ataibuka mwamba katika uwanja wa Lake Tanganyika? Azam Sports Federation Cup, Azam TV ikizidi kukuboreshea wewe na kukuletea kilicho bora nyumbani kwako. Naam, tumerejea tena baada ya matangazo na sasa tunaendelea na ile siku yetu au usiku wa nyodo ambapo tumeweza kumsikia bondia tuliyemuaga atakayekuwa katika pambano hilo Hassan Ndonga ambaye anakutana na Paul Magesta, Paul Nastazi. Sasa ili Paul Magesta kidogo lilikuwa linanitia wasiwasi, lakini kwa kuwa mwenyewe yupo hapa leo tutaongea naye. Na Captain, nimeona kijana na amekuja hapa sasa hivi kujiunga.
Naam. Naam.
Paul, karibu sana.
Asante sana kama kawaida.
Mambo yanaendaje? Mbona utulivu unaonekana mwingi sana? Kihoma kishaanza kupanda.
Utulivu upo mwingi kutokana nimejiandaa, yani natamani hata kesho iwepo hii game, nilikuwa naisubiri kwa hamu sana.
Safi. Tulikuwa tunaulizana na captain hapa. Jina kaja kupata kwamba ni Paul na ni Paul Kaskazi, si ndio?
Na Stars.
Nastazi. Ni mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Morogoro, Mluguru.
Maeneo gani Morogoro?
Morogoro kama Mikese.
Na kabla Mikese. Morogoro watu wanapenda sana ngumi.
Ya, Morogoro watu wanapenda ngumi sana.
Wewe umeanzia Morogoro, ulianzia hapa hapa Dar?
Nimeanzia Dar, mimi nimezaliwa Dar hapa hapa Magomeni hapa.
Ndio.
Dar es Salaam hapa Magomeni.
Sasa kwa nini Magesta? Maana jina ndio limekuwa kubwa sana.
Magesta ni jina hili nilipachikwa wakati mtaani. Jina nilipachikwa mtaani. Jina langu kamili la hospitali Paulo Nastazi. Magesta nimepachikwa na washabiki zangu, wadau wangu, ndio wamependa kuniita Magesta.
Sasa Gesta, hiyo Magesta au kuna kitu kingine hapo? Maana captain unashtuka. Unajua Magesta au kuna kitu alikuwa anakitamka tamka akakikosea. Maana nafahamu watu wakiangalia movie huko maeneo yetu kule mitaani kwetu huwa wanabadilisha maneno ya Kiingereza kwa umbali mkubwa.
Kinanio walikuwa wananiita gangster.
Ah, Captain umesikia hapo? Kwa hiyo ni gangster yani.
Nilikuwa naitwa gangster. Sema katika tafsiri ya gangster sio kitu kizuri. Yaani kama mtukutu mtukutu nini.
Tukutu
Kwa hiyo nikaamua kama gangster bora nijipachike niite Magesta. Kutokana na jina acheni ugangster huo.
Kwamba acheni hilo la kwenu la ugangster hilo. Ni bora niwe gangster.
Bora niwe Magesta. Yeah.
Wale bora kurudishia tu la kwako, kwani gangster nini bwana? Bora urudi kule kwenye gangster tu. Kwani wewe maisha yako ya kigangster, kwani unashika bastola wewe?
Hazishiki watu.
Si mgumu mgumu tu kwamba watu wakikaa wanakula wanadondoka chini.
Ujue tafsiri ya jina lako unaweza hata serikali ikakuelewa vibaya. Unaweza hata ukapachikwa jina ila kimatukio unaweza watu wakajua, huyu mbona anamuita gangster au mfanya matukio. Unaweza uka serikali naye inakutafuta kumbe roho. Yaani mtulivu tu, si unajua?
Hiyo poa anavyoongea ni tofauti kabisa na vituko vyake anapokuwa kwenye ulingo. Yaani ni eneo mbili tofauti kabisa.
Kabisa.
Naam, Semunyu, nini kilikufanya pia umchague huyu kijana?
Kwanza ni nasema tulifanya research. Na database kubwa tu ya vijana ambao wana vipaji mitaani, lakini bado hawajapata ile fursa sawa sawa ya kuonekana.
Na pengine kupitia hapo na watu wengine na wadau wengine wawaone, waweze kuchukua hili jahazi kulisukuma mbele, kwa sababu hii shughuli ya kuendeleza mchezo wa ngumi haiwezi kuwa kazi ya kwangu peke yangu, haiwezi kuwa kazi ya Peak Time peke yake. Lakini na mimi nitie mchango au nionyeshe kidole kwamba bwana, katika mchezo wa ngumi na sisi kwa mchango wetu tulifikisha hapa. Kwa hiyo ni kijana ambaye sikuwa namfahamu kabla, ingawa yeye alishakuja kwangu, tulishasalimiana mara mbili mara tatu, lakini sikuwahi kujua kama huyu ndio Paul Magangster. Kwa hiyo lakini siku baada ya jina lake kutajwa na wadau kwamba bwana kuna mtu anaitwa Paul Magangster, na kuja kukutana na kumbe ndio wewe. Kwa hiyo nimekuja kumjua kutokana na research ya mtaani. Nasema hawa ni vijana ambao wana mashabiki mtaani, wana game moja. Sasa imagine wamepata game 20, 25 kwenye box rec. Watakuwa na base ya namna gani? Hivi ninavyokuambia, moja kati ya mapambano naweza kusema leo ukimchukua Paul Magangster, mashabiki alio nao, kuna mabondia wakubwa wenye majina hawakuletei hao mashabiki. Sasa unaona ni wana nguvu kiasi gani? Kwa hiyo wanahitaji support.
Sawa sana.
Yani wanahitaji support. Leo hii nakwambia watu walioagiza tiketi kwenye jimu yake, idadi yake, kuna mabondia wakubwa nimewahi kufanya nao kazi, hawajawahi kufikisha hata robo ya hizo tiketi. Kwa hiyo ina maana hawa wana bezi kubwa. Ukiwapa support kidogo, wakaongeza wigo wao kwamba saa hizi Paul Magangster asizungumze Mabibo tu, azungumze Dar es Salaam, azungumze Tanzania. Hii itampa fursa yake ya kumfungulia yale ambayo anayaona anatamani katika mchezo wa ngumi. Anapokatisha sehemu amuone Paul Magangster. Ifike sehemu kampuni iseme bwana, mimi nataka kumwajiri Paul Magangster afanye kazi, acheze ngumi, anakuja kazini. Maisha yake tunaamini atakuwa ameweza kusaidia yeye mwenyewe binafsi, lakini pia na familia yake ambayo inamzunguka. Ndio ninasema kwamba hawa ni vijana wenye vipaji na wataamini siku hiyo ikitokea pale ulingoni, wataona kweli ulichokiona sehemu hiyo ni kweli.
Sifa kubwa ya ngumi zenu nyinyi watu wenye uzito wenu huwa hamna kukumbatiana. Huwa ni ngumi zinapigwa kiduara, kilinge kinachongwa. Lakini kabla ya kuingia hapo, umeshapigana ngumi za ridhaa au umepigana mapambano gani?
Kwa bahati mbaya sikucheza amacha, niliingia moja kwa moja kwenye pro, sikutokea kwenye amacha. Na nishacheza game nyingi. Hii nishacheza game kama 10 na hii nahisi ya 11. Sema kwenye box record zipo 7, 3 hazijaingizwa. Kutokana si unajua kipindi kile nyuma nyuma unapigishwa tu liwalo na liwe, watu hawafuatilii mambo ya box record. Kwa sasa hivi YouTube imechangia msaada mkubwa sana, tunaingiziwa rekodi.
Sasa unaenda hewani na Azam TV. Umekuwa ukiona wenzako wakiwa hewani kwenye Azam TV. Na umemsikia mpinzani wako akiongea akisema kwamba hiyo kuitwa urembo na nini sio issue, kwani kwa sababu pia hata wewe vile vile mrembo. Issue sio kuwa na makovu, issue ni kupigana ngumi na kuonyesha jinsi gani ngumi zinaweza zikachezwa. Umejiandaa vipi dhidi ya pambano lako dhidi ya Hassan na unamuonaje?
Hassan Ndonga ni bondia wa kawaida sana, wengi wanapenda kumpa jina Tyson wa Bongo, ila kwangu mimi naona ni uongo. Tyson hana formula ile ya kukurupuka kama Tyson atumia akili. Na mimi nataka nimuonyeshe kwamba ngumi ukurupuki, ngumi akili. Mwache acheze kama anavyokurupuka, pia kipigo atachokipata hatoamini. Na aliniambia mimi kwenye media, yani ni treni kumaliza raundi sio kumpiga yeye. Hiyo kauli yake nataka niifute siku tarehe ya 17 mwezi wa 7 Kinesi pale Shekilango. Watu hamtoamini kwenye media, japo mnaniona kwenye media mgeni, kuna kitu nataka nionyeshe. Tarehe 17 mwezi wa 7 kuna kitu kitatokea.
Jambo litatokea.
Ya.
Na ulimsikia kauli yake anavyosema hapa kwamba captain alisema raundi ya 8 akifika ya 4,
Ya kivuka raundi ya 4. Maana kiingia raundi ya 5 kwenda huko.
yani mzigo wake wote akupe wewe. Na wewe raundi ya ngapi? Au wewe unasemaje?
Mi lolote linatokea, raundi yoyote inatokea. Kutokana na mimi nimefanya mazoezi, nimejiamini. Yes, anatumia nguvu. Hiyo yote analingia kwa ajili ya anataka atumie nguvu pa. Mimi nataka nimuonyeshe akili kwamba ngumi sio nguvu. Na mwache kauli yake, mara kwanza alisema hivyo hivyo kwamba oh, akimaliza, yani akifika raundi ngapi sio nini. Yani labda atanipiga kiuganga ila sio kiungumi.
Unaamini watu kuna watu wanapuliza huko eh?
Japo kuwa mimi sijakutana nacho ila nasikia yani sijakutana nacho, sijajua swala hilo ulingoni. Japokuwa nasikia vitu hivyo vipo. Ila yule mtoto namsikia naye Yupo vizuri.
Anapuliza.
Yupo vizuri kwamba sometime anapuliza. Sasa hivi safari hii mganga kamuongopea. Ataumia. Nachokuambia mwandishi wa habari.
Kwa hiyo utasafiri kwenda Morogoro kwanza.
Sitosafiri mimi nitampakia mafuta yangu.
Na muondo uondo wa Semunyu, umesikia vijana hawa kwamba Paul anakuambia yeye aamini ya mambo ya ushirikina. Yeye anaamini kwamba mazoezi ndio anaweza yakafanya kila kitu kiwe katika mstari ulionyooka. Sasa naamini sasa katika kile ulichokisema kwamba kuna vita kali sana hapa nje na ndani ya uwanja.
Yeah, ni kweli. Na tunataka watu waione na waiendeleze. Yaani sio kwamba watu waione tu, waiendeleze. Hii vita ni biashara kwa hawa vijana, ni kazi kwa hawa vijana. Leo wamecheza dabi yao, tunategemea dabi inayokuja kiwango cha maslahi kitaongezeka, attention ya watu itaongezeka, mashabiki joto litaongezeka. Ndio ambao wanaweza kuendesha maisha yao. Sio dabi tu ya kusema labda wachomane visu wafanye nini, hapana. Ni dabi ambayo inalenga kukuza mchezo wa ngumi. Na ndio tunaitaka hiyo. Watu waseme bwana, mtaa fulani ni noma kuliko mtaa fulani.
Hilo ndio la msingi.
Ikitokea mechi ya huku na huku, mitaa yote inanyenyuka kwenda kuwasupport. Kuna mitaa wanasupport, tunaingia mikataba na mabondia, tunawalipa. Lakini wakati mwingine malipo hayakidhi mahitaji yao. Mitaa wanayoishi wanafanya kazi ya kuwachangia. Kuna mitaa wanaweka budget mpaka milioni 1 ya kumsapoti bondia wao. Tunaamini kabisa katika ule walichokiweka kama milioni 1, kuna sehemu bondia atakuwa ameipata. Wapo ambao ikifika kipindi cha ngumi kama hichi, bondia anaulizwa kodi yako imeisha? Wanasema ili utulie tunakulipia miezi 6 kupitia fight hiyo inayokuja. Kwa hiyo kupitia hivyo amepata kodi ya nyumba imelipwa, amenunuliwa chakula miezi mingapi imeenda, jina limefahamika, maisha yanaenda mpaka kipindi cha miezi 6 aishapata game nyingine inamsogeza mbele. Kwa hiyo mitaa inawekeza kwa hawa vijana, lakini wakipata platform ndio sehemu nzuri ya wao mtaa kuwekeza kwao.
Namna namna.
Yeah.
Haya, huyo ni Suleiman Semunyu, promoter kutoka Picton Promotion, captain huyu akitueleza kuhusiana na uwekezaji kwa mabondia hawa. Lakini kwamba kuna mabondia hawa, ndugu yangu Abdalla Pazi Dula Mbabe anasema hawa wote walikuwa wakienda Russia wanakula kisago, wanadondoka chali, sijui ni nani na nani, na wamekuwa wakichekana sana na kuna dabi kubwa mno. Sasa dakika 15 za mwisho zitatueleza ni nani na nani na kwa nini wamewekwa kwenye main fight ya siku hiyo ya usiku wa nyodo. Tupate mapumziko kisha tutarejea. Naam, tukiwa katika ngo ya mwisho ya Wednesday Night Live, sasa ni muda wako wewe kuweza kuelewa yale ambayo yatajiri siku hiyo, lakini vile vile tukimsikiliza bondia Paul Gangster. Mimi wanasema wakesa sijui wa nini, mimi kwangu mimi ni Paul Gangster tu ambaye tupo naye hapa akiwa na Captain Suleiman Semunyu. Paul, kuna mambo kadhaa ambayo tunayatizama na kubwa zaidi ni bondia na maandalizi yake. Wewe maandalizi yako yameenda vipi na kuelekea kufika tarehe 17, 100% au 100% bado hujaikamilisha?
Maandalizi yangu nasema 100% imekamilika. Kwanza namshukuru sana uongozi wangu wa Dikumbwaya Foundation ndani ya jimu yangu, viongozi Mama Latifa, Fatuma Mbaruku, Blaza Ima, Jabulani, wote nawashukuru. Nakula vizuri, muda wa kupumzika nao, nimefanya mazoezi miezi miwili kujiandaa na hii fight. Japokuwa fight hii ni ngumu wenyewe wanasema. Sasa Ndonga anajulikana, kashaanza kuonekana kwenye media, ila anachokuambia ni sasa hivi kakanyaga. Na nashukuru sana mashabiki zangu wa City Shadow, Mabibo pale beach wanapotokea, wanisupport hivi hivi. Fadhila zao zitaonekana tarehe 17 mwezi wa 7 pale Kinesi.
Naam, Captain, kuna watu wawili nao wamekuwa wakikimbiana sana, Itaba na Tamba.
Naam. Naam. Mtamba.
Hawa ndio mabingwa. Najua wananisikia wako nyumbani. Tamba, Itaba, Urusi sio kuzuri kwa mujibu wa Dula Mbabe. Hayo maneno hayo najua tutaongea tena. Huwa ana tabia kutaniana nao. Maana wakiendaga huko nje huwa wenyewe ndio wanasimamiana. Kwa hiyo wanajua yanayotokea.
Yanayotokea.
Ila ni muda mrefu sasa kila mmoja amekuwa akitaka kuona huyu mzee wa Nakozi huku na mwenzake wako vipi, wamekaaje. Na ni muda hatujawaona. Itaba aliweza kupiga pambano ambalo lilirushwa na Azam TV mara ya mwisho, lakini pia Mwenzake Tamba naye aliweza kucheza mchezo dhidi ya Mjomba Msumari pale Morogoro, na wote katika mapambano hayo, huyu mmoja akipigana na bondia kutoka Kongo na huyu mwenzake akipigana na bondia kutoka Morogoro, wote walipoteza mapambano hayo.
Morogoro.
Lakini mabondia wenye mvuto mkubwa, mabondia ambao wana mashabiki wengi sana na wamekuwa wakipigana zaidi mapambano ya nje kuliko ya hapa ndani. Wewe nini ulikiangalia Semunyo? Kwa sababu hawa ni watu ambao wamekuwa katika ulingo kwa muda mrefu. Kwa nini Itaba na Tamba?
Kwanza mabondia wenye uzito mkubwa ni mabondia ambao wana fursa nyingi sana na fursa kubwa pia kwenye soko la ngumi duniani. Lakini Itaba na Tamba ni mabondia ambao walianza kukata tamaa na mchezo wa ngumi. Hawajapata mechi kwa muda mrefu sana. Na sijui bahati haikuwa yao au ilikuwaje. Lakini naona kila mwandaaji alikuwa akiandaa, ilikuwa ngumu sana kuwapa pengine mapambano, sijui kwa nini. Maana haya mambo wakati mwingine yanaweza kawa ni nje ya uwezo ambao mimi naweza kuona. Lakini hata mimi pia nilikuwa mara kila nikitaka kuweka mechi naona inakataa, kila nikitaka kuweka mechi inakataa. Lakini sasa hivi nikasema pia niwape fursa hao wenye uzito mkubwa ili waweze kuonyesha nguvu yao. Lakini hawa ndio ukiangalia kwenye rekodi chini ya Twaha Kiduku na Dullah Mbabe ndio hawa wapo chini pale. Kwa hiyo ina maana lazima na wenyewe wapate nafasi ya kusogea. Kwa nafasi ya kusogea ni pamoja na majina yao ya sife. Ni mabondia ambao wamekuwa na majina makubwa na mashabiki wengi, lakini walikuwa wameanza kupotea kwenye ramani. Kwa hii ni fursa ya wao kuweza kurejea. Nikamwambia jamani, mnapotea. Na kweli wengine wakawa kama Ibrahim Tamba alikuwa tayari kama vile ametaka kuachana kabisa na ngumi. Lakini nikamwambia chezeni ngumi, wadau watawaona, watu watawaona, watawapa mapambano na mtaweza kusogea mbele kama mabondia wengine. Kwa hiyo na hii ni fursa kwao. Lakini wamekuwa wakitambiana kwa muda mrefu kwamba bwana, sasa hivi mimi nimekuwa hivi, sasa hivi imekuwa vile, sasa hivi imekuwa hivi, sasa hivi vile. Nikasema basi hizo nyodo zenu mzimalize tarehe 17. Kwa hiyo ni fight ambayo kiukweli imekataa kukaa muda mrefu. Lakini sasa hivi imekaa.
Na nimeona vibweka katika maeneo mbalimbali kwa mabondia hawa kwamba sasa hivi hamna kuaminiana tena. Kwamba muda sasa wa nyodo umeshakaribia na kuelekea kwenye usiku wa nyodo. Captain, Big Time Promotion tukiwa pamoja na Azam TV, nini ambacho tunakisubiri? Vitu gani ambavyo havijakamilika? Tuje muda gani siku hiyo na muda gani tutarajie kurejea nyumbani?
Mje mapema. Tunaamini kabisa uwe kiwanjani pale saa 11 jioni ili uweze kuziona burudani vizuri. Na tunatarajia saa 6 kamili watu waweze kurejea majumbani. Saa 6 kasorobo mpaka saa 6 kamili hatutaki watu waendelee kuwepo pale Kinesi. Kila mtu amerudi nyumbani, mwenye kushangilia ashangilie, mwenye kulia alie, akajipange upya, kwa sababu huu ni mchezo na una matokeo matatu. Unaweza ukashinda, unaweza ukashindwa, unaweza ukasuluhu. Kwa hiyo matokeo yatakayotokea ni kimchezo. Lakini niseme tiketi ambazo tumeshazitoa za awali tumezitangaza, sasa hivi zinaenda vizuri, zinaenda kwenye hatua ya mwisho mwisho, na tunawaambia wadau wazikimbilie mapema. Tumeziweka kwenye gym zote za hawa mabondia wanaocheza, ili iwe fursa nzuri ya wewe kama unamsapoti Poma Gangster, unamsapoti Hassan Ndonga, unamsapoti Tamba, unamsapoti Itaba, unamsapoti Waitigi, unamsapoti Bonisela, unamsapoti Ramadhani Kondo, unamsapoti Ali Ngwando, unamsapoti Juma Islam, unamsapoti Ali Gonja, unamsapoti Omar Mpemba, unamsapoti Dorothea Muhoza, unamsapoti Jessica Mfinanga, unamsapoti Grace Mwakamele, unamsapoti Lydia Ndetele, unamsapoti nani katika fight? Kuna mabondia kutoka Adam Chiga kutoka Tanga na Simon Zabron kutoka Tanga. Hii ni dabi ya Tanga, nimeileta pia kwenye mwisho wa nyodo, na wamekuwa wakitambiana sana kati ya Simon Zabron na Adam Yusuf Chiga ambaye yeye alipigwa na
Azam
Adam Kipenga mechi ya mwisho.
ya mwisho
Kwa hiyo anakuja tena kujiuliza kwa dabi yake ya kutoka Tanga. Kwa hiyo kupitia fight hii tunatamani tuone mambo yanavyokwenda. Lakini kuna bondia ambaye kwenye amacha alikuwa anamsumbua sana Ismail Galiatano, anaitwa Swaibu Ramadhani.
Ramadhani.
Lakini anakutana na bondia ambaye walikuwa wanasumbuana sana, ni dabi kutoka amacha. Sasa tunataka tujue kati yao wawili, Swaibu Ramadhani na King Makasi, nani mbabe? Wametoka amacha.
Huyu anampiga huyu, mechi inayofuata huyu anampiga huyu. Hivyo hivyo. Sasa tunataka mwisho wao wa nyodo ujulikane pale. Lakini kuna Hafidhi Mlawa, hawa ni mabondia ambao kutoka JKT. Ni mabondia ambao wametrain vizuri, tunataka kuja kuwaona siku hiyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba watu mapema saa 11 waje wachukue nafasi zao. Na kama nilivyosema, tutakuwa na sehemu tatu. Kuna sehemu za mzunguko ambao mpaka sasa hivi tunasema tiketi zinakaribia kufika kiwango.
Bei gani hizo?
Ni shilingi 5,000.
Okay.
Ambao sasa hivi tulitarajia idadi kadhaa ya watu. Tumebakiza almost watu 300 ili sehemu yetu ile ambayo tulikuwa tumeipanga kwa ajili ya watu wa shilingi 5,000 iweze kutimia. Halafu tuna eneo letu la shilingi 10,000 ambalo ni sehemu ya pili baada ya kutoka kwenye ulingo. Halafu tutakuwa na VIP ya kibabe ambayo itakuwa ni ndani ya ring ambayo ni shilingi 15,000. Lakini hii 15,000 utapata nafasi nzuri. Kila siku unakaa, kutakuwa na meza ya Azam TV. Kuna meza ya wadau wetu mbalimbali ambao wanatusupport kwenye hii fight. Hii ndio nafasi ya kukaa nao karibu. Kila siku unahangaika kumpigia Patrick Nyembela simu. Sasa hii ni nafasi kulipia VIP ya kibabe, lakini pia tutatoa refreshment pale ambazo zitakuwa ni kwa kiwango hicho hicho. Kwa hiyo huna haja ya kuhangaika kusema unatafuta hela mfukoni ununue maji.
Hautaki kwenda mbali.
Hautaki kwenda mahali, unaletewa huduma yako pale kwenye VIP ya kibabe kwa shilingi 15,000. Tunataka tuwape experience ya ngumi ambayo tunataraji kuitoa tarehe 20 mwezi wa 8.
Na nimeambiwa kuna face off siku hiyo.
Yes.
Nani anapanda kwenye face off?
Face off ni ya bondia kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Selemani Kidunda, mtu mbaya mtu kazi, ambaye kwa muda mrefu alikuwa kozi, alikuwa hajaonekana. Tumetangaza fight, hakuonekana siku ya kusaini mikataba, alikuwa bado yuko kozi.
Ya kupumzika.
Sasa amerudi, watu wanajiuliza, kweli Kidunda yupo? Kweli Kidunda atacheza mazoezi?
Na huko kozi alikuwa anafanya mazoezi?
Kwa hiyo tukasema tarehe 17 tunataka wakutane na Paul Kamata. Hawa ni mabondia wenye nguvu.
Unasema?
Paul Kamata, Paulo Kamata, Kamata, Mada Maugo.
Rudia vizuri. Kamata. Ndugu yake na Mada Maugo. Anaenda kukutana
Anajiita Kifaru, anajiita, ana jina lake lingine anajiita
na wewe, ngumi itakuwa kali sana.
itakuwa kali. Kwa hiyo tunategemea siku hiyo tuwaone live na tutawaonesha kwa staili ya namna yake. Experience ambayo tutawaonyesha siku ya tarehe 17 ni experience ambayo tutaenda kuionyesha tarehe 14 mwezi wa 8 ambapo Dula na Twa watatambulishwa kule Morogoro. Kwa hiyo watu tunataka tuwaonyeshe ikifika tarehe 20 mwezi wa 8, je, watapata experience gani wakiwa ukumbini wakiangalia hiyo fight?
Naomba nirejee kwako. Unaweza ukashtuka, lakini mimi siwezi nikakushtua. Unaweza ukaogopa, lakini mimi siwezi nikakuogopesha. Ujio na vibali ambavyo vimetolewa kwa mabondia wa Jeshi la Wananchi Tanzania pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa ambao walikuwa katika ngumi za ridhaa ni kitu ambacho kinastahili kupongezwa. Watu wengi walikuwa wakiuliza mabondia lini wataweza kucheza ngumi za kulipwa ambazo zimeweza kupata mvuto. Na hii inatutia hamasa na sisi tunaoangalia. Captain, lini unamleta au lini unampa mwaliko CDF ambaye naambiwa kabisa kwa dhati moja ya kitu anachokipenda ni mchezo wa ngumi. Muda mrefu tulikuwa tukijiuliza CDF Mabeyo lini atakuja? Na watu kama wakina Kidunda sasa gari ya tano wameanza kupeperusha bendera hivi, lini tutamuona?
Niseme tu kwamba kwanza namshukuru sana afande wangu, namshukuru sana sana afande mkuu wa majeshi. Afande Mabeyo amekuwa na sapoti kubwa sana na mchezo wa ngumi. Inawezekana watu wasielewe, lakini dhamira yake ya dhati na mapenzi yake katika michezo pengine ndo haya yanafika hapo. Watu wanaweza kumwangalia tu Semunyu, lakini angeweza kusema Semunyu, shika SMG yako, tafuta uelekeo, kalinde mpaka wetu. Pengine tungekuwa bado hatujafika hapa ambapo na mimi kwa akili na ushirikiano wa watu wengine tusingeweza pengine kufika. Lakini na viongozi walioko chini yake katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wamekuwa wakinipa support kubwa, wamekuwa wakinipa ushauri na nini wafanye. Lakini na hawa mabondia ambao amewapa kibali yeye mwenyewe afande mkuu wa majeshi kwamba sasa kachezeni ngumi za kulipwa, na sasa tunaiona na tunataka, kuna nidhamu ya kijeshi, kuna nidhamu ya ngumi za amacha ambao hawa mabondia wanayo. Tunataka wa impact kwenye mabondia wengine ambao pengine hawajapata nafasi ya kuingia amacha au hawajapata nafasi ya kuitumikia vyombo hivi vya ulinzi na usalama.
Kwa nimshukuru sana kwenye nafasi hiyo, na kiukweli kwenye hili nimemshirikisha, hata kupitia wasaidizi wake nimemshirikisha kwamba bwana akiona ratiba zimemruhusu tunamuomba aweze kuja, lakini na imani haya ni majukumu mengi anayo, tunajua ana majukumu mengi sana ya kitaifa, na wala mashabiki wa ngumi na wanamichezo tusiwe wanyonge iwapo anakosa nafasi, kwa sababu tunajua majukumu anayo mengi ya kitaifa, lakini tuna imani iko siku basi tutaweza kumuona kwenye ngumi zetu, au hata hii tunaweza tukaja tukashangaa tukamuona na akatuunga mkono. Ni mwanamichezo, anapenda michezo, amekuwa basketballer kwa muda mrefu, lakini na michezo mingine ana support na anahimiza wanajeshi kushiriki katika michezo kupitia hotuba zake mbalimbali. Mimi si msemaji wake, lakini ni mshuhuda wa yale ambayo tumeona amekuwa akiyasisitiza na akiyafanya. Na kiukweli tunaendelea kumuomba sana. Na kama nilivyokuwa nikisema, ulingo tunaotumia ule ulingo wa kisasa ni ulingo kutoka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Lakini hata usafiri wa ulingo kuutoa unakotoka kuuleta ukumbini na kuurudisha, inatumika gari la jeshi. Kwa hii yote ni ishara yuko pamoja nasi na anatuunga mkono sambamba na wasaidizi wake au na viongozi wengine juu yangu ambao wako katika maeneo mbalimbali ikiwemo jiji la Dar es Salaam, vikosi vilivyoko jiji la Dar es Salaam, vikosi vilivyo chini ya brigedi ya Dar es Salaam na hata maeneo mengine. Kila tunapoomba support basi wamekuwa wakitusupport sana kuendeleza mchezo wa ngumi. Lakini pia hawajajitenga kwamba kwa sababu wanajeshi wetu wawili au imekuwa hivi, lakini bado wanaangalia, na mimi nawapa fursa hawa bondia wengine wanapata nafasi ya kuonekana kupitia platform hiyo hiyo ambayo pengine ingetumika kuwaonesha wanajeshi peke yake.
Kwa hiyo inawezekana kina Paul umri wao ukiwaruhusu mambo yakiwa mazuri anaweza akapata ajira jeshini kama wataonyesha nidhamu.
Siwezi kusemea kwa sababu mimi sio msemaji.
Umenasa, sio msemaji.
Sio msemaji.
Ungesema tu umepelekwa smart area. Paul, neno la mwisho kwa mashabiki ambao wanataka kuja usiku wa nyodo.
Neno la mwisho kwa mashabiki zangu, wajitokeze kwa wingi pale Kinesi, waje kuona ninachokifanya na Watanzania wote waamini ndio nitakachokuja kukifanya. Hasani Ndonga, jiandae, umezoea kupiga watu ambao ndizi wanadondoka dondoka ulingoni. Sasa mimi nakuja kuonyesha kwamba ngumi zinachezwaje. Bondia akili, bondia footwork, vyote vitaonekana.
Captain Semunyu, kwa sekunde chache.
Tunashukuru watu waje kuunga watunge mkono tarehe 17. Mazingira ni mazuri, kila kitu kiko tayari. Saa 11 watu wataweza kuingia ndani na kuweza kuenjoy mandhari ya pale na kuangalia buti zitakazokuwepo pale. Lakini pia kwenye fight ambazo zinazokuja tarehe 17, baada ya 17 tunaenda Ifakara tarehe 21, kisha tunarudi Morogoro tarehe 14 mwezi wa 8, alafu tunarudi Dar es Salaam tarehe 20 mwezi wa 8, ambapo ndo payback night, usiku wa deni, na ndio huo usiku ambao pia tulikuwa tunatamani pia kama ulivyosema afande mkuu wa majeshi naye akitia timu ili kudhihirisha au kuonyesha kwamba yuko pamoja nasi. Lakini niseme tu hata akikosa nafasi ya kuja yuko pamoja nasi, na yale ambayo tulikuwa tunayaomba pia basi naamini mambo yataenda vizuri, kwa maana hata akitokea mgeni rasmi mwingine tupokee na tujue kwamba mkuu wetu yuko pamoja nasi.
Semunyu, nialike basi hata pale Ngome ili naamini nikimuona afande mkuu nijipenyeze kidogo, yani angalau niongee naye dakika mbili. Japo Ngome najua naweza nikawa bado sijaalikwa, lakini akiniona atanialika. Na mimi nipenyeze ya kwangu. Nipe mwaliko huu. Semunyu, nikushukuru sana kwa kuweza kuwepo hapa na nikushukuru Paul kwa kuweza kuwepo. Watazamaji wetu, hii ni Wednesday Night Live moja kwa moja kutokea Kijitonyama hapa Just Fit, ambapo nafahamu kwamba Ndonga ndio sehemu yake. Mitambo yote ya Ndonga na michezo tofauti tofauti unakuja unaipata hapa. Just Fit iko maeneo haya Kijitonyama, Mlimani City, Mwanza na sasa Ndima pale mkoani Arusha. Tukutane tena wiki ijayo na hapo tutapata majibu ya usiku wa nyodo.